Kuhusiana na aina ya magari wanayotumia wachezaji wa Simba na bei zao, ni magari gani ama aina gani ya magari ya kifahari ama ya luxury ambayo wachezaji wa Simba wanatumia, baada ya wadau kutuma comment kwa muda mrefu sana. So now the wait, wenyewe wanasema waiting is over. Leo nimekuletea aina ya magari ambayo wanatumia wachezaji wa Simba, lakini pia na bei zake. Kwa hiyo wewe ambaye ulikuwa una kiu kikubwa sana cha kujua magari wanatumia wachezaji wa Simba Sports Club, leo iko kiu kimefikia mwisho, na request zilikuwa nyingi mara baada ya ile clip ya mara kwanza ya wachezaji wa Young Africans na aina yao ya magari ambayo wanatumia. So kwa kutambua hilo ama thamani hiyo, leo nimeamua kukuletea aina ya magari pamoja na bei pamoja na wachezaji wanaotumia magari hayo, na hata kama usinge request ama usingetuma comment, ni lazima ningekuletea hiyo kwa sababu na kuthamini. So na wewe make sure umesubscribe, lakini pia kubonyeza kitufe chenye alama ya kengele kuhakikisha ndio kupata zile update zote zinazodondoka humu ndani. Tukienda moja kwa moja kwenye orodha yetu, tukianza na namba 8. Namba 8 ni Bernard Morrison. Bernard Morrison BM3, yeye ameshika namba 8 na akiwa na aina ya gari ya Subaru Forester. Na kama wewe ni mpenzi wa sports car, magari yale ya michezo ama ya sports, nadhani unalijua fika gari aina ya Subaru Forester. Kwa hiyo Morrison anatumia Subaru Forester ambayo price yake mpya ni dola 24,000. Dola 24,000 unajipatia gari la aina ya Subaru Forester ambao Bernard Morrison anatumia. Lakini tukienda moja kwa moja hadi namba 7, namba 7 ameshika Shomari Kapombe. Shomari Kapombe anatumia gari ya Toyota Mark X. Kuna kipindi fulani ya magari yalikuwa yameshika kasi sana na watu wengi sana walikuwa wanayapenda. So kwa sasa hivi Toyota Mark X inashika kwenye dola 31,000. Kwa hiyo Shomari Kapombe anatumia gari la Toyota Mark X na thamani yake ni dola 31,000. Tukienda moja kwa moja mpaka namba 6, Joash Onyango. Joash Onyango anatumia aina ya Toyota Royal Saloon, Royal Saloon.
Ngao ya Jamii inashikiliwa na Young Africans ambapo alimfunga Simba Sports Club.
Kwa hiyo Joash Onyango gari anatumia ni Toyota Royal Saloon.
Na tukiachana na ngao ya jamii, Simba Sports Club na anashikilia jumla vikombe vitatu mfululizo vya kombe la FA.
Kama ulikuwa unajiuliza ni aina gani ya gari ambayo Joash Onyango atakuwa anatumia, natumaini jibu umepata. Onyango anatumia gari la Royal Saloon, na bei ya Royal Saloon mpya dukani kabisa bei yake ni dola 46,000.
Inapaswa kujua kwa kombe la FA, mshindi wa kombe la FA ndio na mshindi ambaye anachukua ligi ndio wanakutana wanacheza mechi ya ngao ya jamii ambayo inachezwa kabla ya mwanzo wa msimu mpya.
Dola elfu arobaini na sita ndo gari ni bei ya gari ya Joash Onyango Royal Saloon.
Na kwenye kombe la FA Young Africans ana jumla ya kikombe kimoja, lakini ana vikombe vitatu vya kombe la Nyerere na kombe la Tusker.
Kwa dola elfu arobaini na sita dukani unajipatia gari la Joash Onyango analotumia. Kama wewe unampenda Joash Onyango na ulikuwa unatamani kumiliki gari sare sare na yeye, so usije ukawa na labda hujui bei ya hiyo gari na aina gani alotumia.
Young Africans anashikilia jumla ya vikombe viwili. Na tukienda kwenye kombe la Mapinduzi ambapo msimu huu Simba Sports Club ndio amechukua ubingwa na Yanga alikuwa kama bingwa mtetezi ambaye ametoka hatua ya nusu fainali alifungwa na Azam Sports Club.
Kwa hiyo Joash Onyango anatumia Royal Saloon na bei yake ni dola 46,000. Lakini tukienda moja kwa moja mpaka namba 5, namba 5 ameshika Tadeo Lwanga. Tadeo Lwanga anatumia gari la aina ya Mercedes Benz GLA.
Lakini kwenye kombe hili Young Africans, kombe la Mapinduzi, anashikilia jumla ya vikombe vitatu na kombe la Hedex ana jumla ya kikombe kimoja cha kombe la Hedex.
Tadeo Lwanga anatumia Mercedes Benz GLA na price ya Mercedes Benz GLA ni dola 37,000.
Lakini pia kwenye kombe la Paul ana jumla ya vikombe saba kwenye michuano hii ya kombe ya Paul Na Young Africans ana jumla ya vikombe saba, lakini kombe la Hespo ana kikombe kimoja na kombe la Afro Shirazi, hii ni kombe la mambo ya siasa, mambo ya vyama vya siasa, ana jumla ya kikombe kimoja.
So gari anatumia Tadeo Lwanga, natumaini umelifahamu leo, na kama ulikuwa unajiuliza kwa muda mrefu pia kiu yako imekata na price yake ni dola 37,000. Lakini tukienda moja kwa moja mpaka namba 4.
Na kombe la Taa pia ni chama cha siasa ambapo kulikuwa kuna michuano iliandaliwa na chama hiko na michuano iliitwa Taa na Young Africans ana jumla ya kikombe kimoja.
Namba 4 hapa wamefungana, wapo kama watatu hivi. Na nitakutajia majina yao, lakini pia nitakutajia aina ya gari pamoja na bei.
Lakini kombe la Ukombozi pia Young Africans ana jumla ya kikombe kimoja.
Hassan Dilunga. Hassan Dilunga ameshika namba 4, anatumia gari la Toyota Crown Athlete.
Kombe la Songa Mbele Young Africans ana jumla ya kikombe kimoja. Kombe la Mei Mosi, Mei Mosi ni sikukuu ya wafanyakazi ambayo inasherekewa kila tarehe 1 mwezi wa 5, na kwenye kombe la Mei Mosi Young Africans ana kikombe kimoja.
Watu wengi sana wanayapenda haya magari aina ya ni Toyota Crown Athlete, yamekuwa yakitumika sana. Kwa hiyo usishangae kuona pia wachezaji wa Simba watatu wote wakiwa wanatumia gari la aina moja ya Toyota Toyota Crown Asset.
Lakini kombe la maendeleo pia Young Africans ana kikombe kimoja. Kombe la Kasa pia ana kikombe kimoja, lakini kombe la majimbo Young Africans ana kikombe kimoja.
Na bei ya Toyota Crown Asset ni dola 47,000 dukani. Dukani unajipatia Crown Asset kwa dola 47,000.
Kwa hiyo tukijumlisha hapa Young Africans ana jumla ya vikombe 76 ambavyo rasmi.
Lakini mchezaji mwingine pia anayemiliki
Tukianza vikombe vinne vya majimbo, lakini ukiongeza kimoja cha kombe la Kasa inakuwa vitano, ukiongeza kimoja kombe la maendeleo sita, Mei Mosi saba, Songa Mbele nane, Ukombozi tisa, kombe la Taa kimoja inakuwa 10, kombe la Afro-Shirazi 11, kombe la Petro 12, lakini vikombe saba vya kombe la Promo inakuwa 19, kombe la Hedex 20, kombe la Mapinduzi vitatu inakuwa 23, vikombe vya Tusker viwili inakuwa 25, kombe la Nyerere vitatu inakuwa 28, kombe la FA kimoja inakuwa 29, lakini kombe ya Ngao ya Jamii vitano inakuwa 34, lakini kombe la Fati vitatu inakuwa 37, kombe la Kagame vitano inakuwa 42, na kombe la Muungano sita inakuwa 48, na vikombe 27 vya Ligi Kuu Tanzania Bara jumla vinakuwa jumla inakuwa 76.
Crown Asset ndani ya Simba Sports Club ambaye naye ameshika namba 4 ni Erasto Nyoni. Erasto Nyoni anatumia gari la Crown Asset kama nilivyokuambia, na bei yake ni shilingi 47,000. Lakini pia mchezaji mwingine ndani ya Simba Sports Club anayetumia gari la Toyota Crown Asset ni Gadiel Michael. Gadiel Michael naye anatumia Toyota Crown, ameshika namba 4. Gadiel Michael ni fullback ya mwendo ya Simba Sports Club, na kama ulikuwa unajiuliza ni aina gani ya gari ambayo Gadiel Michael anatumia. Kwa leo pia utakuwa umelizika ama umefahamu jina ya gari ama aina ya gari ambayo Gadiel Michael anatumia Toyota Crown. Lakini pia Shabalala Zimbwe naye anatumia Toyota Crown ambayo hapo awali nishakutajia bei yake ni ina cost ya dola 47,000 dukani. Kwa hiyo hao ni wachezaji wanne wa Simba ambao wanatumia gari la aina moja ama mfanano ama tuseme mapacha, wachezaji wanaotumia magari pacha ndani ya Simba Sports Club.
Kwa hiyo hivyo ni vikombe ambavyo Young Africans anamiliki kuanzia msimu wa tangia 1935 mpaka msimu huu mwaka 1922.
Kwa hiyo tumemtaja Zimbwe Junior Shabalala anatumia Toyota Crown Asset, lakini pia Gadiel Michael naye anatumia Toyota Crown, lakini pia Erasto Nyoni naye anatumia Toyota Crown, lakini pia bila kumsahau Hassan Dilunga naye anatumia Toyota Crown, lakini yake rangi yake ni aina ya kijivu.
So dondosha comment yako hapo chini, kitu gani kingine ambacho unakifahamu kuhusiana na vikombe vya Young Africans tangia mwaka 1935 mpaka mwaka 2022, na usisahau pia kuorodhesha kwenye comment vikombe ambavyo sio rasmi vya Young Africans ambavyo anavimiliki kuanzia miaka hiyo ya miaka 1935 na mpaka mwaka 2022.
Ukiachana na labda Shabalala anatumia nyeusi pamoja na Gadiel Michael.
Of course Young Africans ni klabu ambayo inaongoza kwa vikombe vingi hapa Tanzania akimwacha Simba Sports Club.
Lakini tukienda moja kwa moja mpaka namba 3. Namba 3 ameshika Mugalu, na striker ya mabao, striker ya striker force wenyewe anasema Golgeta Mugalu.
Na kumbuke pia Young Africans ilianzishwa kabla ya Simba Sports Club. Kwa hiyo kidogo inaweza kusema hiyo ni sababu ambayo Simba Sports Club pia kutokuwa na vikombe vingi kama Young Africans.
Mugalu anatumia gari ya Audi A4 na Audi A4 na Audi A4 bei yake dukani mpya kabisa ni dola 50,000.
Lakini pia Simba ilikuwa klabu nguli kwenye michuano ya Ligi Kuu Tanzania Bara kwa miaka hiyo, lakini kiasi kwamba zilizidi kwenda Simba alikuwa pia akijiimarisha na mpaka kufikia hapa alipo.
So namba 3 ameshika Striker Force Mugalu, striker ya mabao, anatumia Audi A4 na bei yake dukani ni dola 50,000. Kwa hiyo namba 3 ni Mugalu kama tulivyosema, na twende moja kwa moja mpaka namba 2.
Na kipindi hiko Young Africans ilikuwa timu kubwa hapa Tanzania Bara. So mimi naitwa Peter Marcus, usisahau kusubscribe, lakini pia kubonyeza kitufe cha alama kengele ili kuhakikisha unaendelea kupata zile update zote zinazoendelea humu ndani.
Namba 2, mchezaji aliyeshika namba 2 ni Meddie Kagere. Meddie Kagere anatumia BMW 5 Series ambapo dukani bei yake ni dola 54,000. So Meddie Kagere ni anashika namba 2 na aina ya gari anayotumia ni BMW 5 Series ambayo dukani kama nilivyokuambia bei yake ni dola 54,000. Lakini tukiachana na Meddie Kagere, striker ya Simba, namba 1 ameshika Mwamba Lusaka, Clatous Chota Chama, Triple C Mwamba Lusaka, mtu mwenye mpira wake. Yeye ameshika namba 1 na aina gari anatumia ni Range Rover Sport, ambapo Range Rover Sport bei yake dukani mpya kabisa ni dola 70,000. Kwa hiyo namba 1, mchezaji ambaye ameongoza wachezaji wa Simba kuwa na gari kali kuliko wachezaji wote ndani ya Simba Sports Club ni Chama Triple C. Yeye anamiliki Range Rover kama nilivyokuambia, Range Rover Sport, na bei ya Range Rover Sport ni dola 70,000. So kwa taarifa kama hii na nyingine nyingi, make sure umesubscribe, lakini pia kubonyeza kitufe chenye alama kengele ili kuhakikisha unaendelea kupata zile update zote na nakuletea takwimu zote ndani ya vilabu vikubwa hapa Tanzania bara, nikimaanisha Simba na Yanga. So kwa wewe ambaye ulikuwa unahuzunika ama ulikuwa unahitaji kujua sana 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 bei ya magari na pamoja na aina ya magari wanatumia wachezaji wa Simba, hayo ni aina ya magari wanatumia wachezaji wa Simba pamoja na bei zake. Mimi naitwa MWP Most Wanted Presenter Peter Marcus, siku hizi wananiita Dragon King.